Bwana, karibu sana mtazamaji wa Ben TV pamoja na Mfalme wa Soka. Sisi kawaida yetu ni kuhakikisha tu kwamba tunakuletea zile update zote, uchambuzi wa mchezo husika wa siku. Leo Simba Sports Club akimkaribisha Geita Gold, alama tatu wanaondoka nazo Simba Sports Club, huku nafasi ya pili ikiwa ni kama bahati nasibu kwa timu hizi mbili kati ya Azam dhidi ya Simba Sports Club. Lakini pia tutaangalia sakata la Stephane Aziz Ki bila kusahau Faisal Salum ambaye hivi sasa ni moto wa kuotea mbali. Brother from another mother.
Naam. Naam.
Ai, hatari sana.
Familia.
Umefinywa.
Eh sana.
Hatari sana.
Ngwe.
Bwana, mchezo dhidi ya Simba na Geita Gold, mchezo dakika 90 umeonaje? Na pengine matukio, kuna tukio kubwa la penati. Binafsi mimi nasema ile haikuwa penati, haikustahili kuwa penati, binafsi yangu mimi, kwa maoni yangu mimi.
Matukio yalikuwa mengi lakini tukianzia kwenye tukio la penati kwa upande wa timu ya Simba waliopata hiyo kwa wakati Shomari Kapombe anapambana na beki ule wa Geita Gold. Kabla Shomari hajafanywa foul tayari alishaucheza ule mpira kwa mkono. Kwa hiyo to me haikuwa penalty kwa sababu aligusa ule mpira kwa mkono na it was very very much clear. Mwamuzi alikuwa eneo la karibu, lakini aliamuru ni mkwaju wa penalty mara baada ya Shomari kugongana pale, lakini before, kabla ya tukio Shomari alishatanguliza mkono, mpira ukawa umemgonga katika eneo hili, sawa. Kwa hiyo to me ilikuwa sio penalty, lakini Simba ametumia vizuri, inazaa goli Saido Ntibazonkiza akifunga bao la kusawazisha kwa Simba na mambo yanakwenda sawa. Simba ameibuka na ushindi mnono sana, goli 3 mpaka muda huu, goli 3-1, na ukiangalia namna ambavyo alianza Geita, wao ndio walikuwa wa kwanza kupata goli. Bao la Geita walilopata ilikuwa ni uzembe wa goalkeeper leo. Kwanza uzembe ulianzia kwa Shomari Kapombe. Shomari Kapombe alikuwa na uwezo wa kukaba lakini akapitwa pale na akashindwa kufanya marking, hakuwa na hiyo kasi. Mwisho wa siku anaruhusu inapigwa shuti, Geoffrey anapiga mpira mara baada ya Hussein Abel kushindwa kudaka ule mpira. Kitaalamu tunasema kwamba goalkeeper anapaswa kufanya makadirio kabla ya kutoka langoni kwake. Kufanya makadirio kwamba huu mpira naoenda kuudaka, nitauweza kuudaka kukumbatia au nitaweza kupunch kutoa. Kama mpira huwezi kuudaka, yani kuuficha katika eneo kama lile ambapo tayari washambuliaji wameshafika, wapinzani wameshasogea, unachotakiwa kufanya ni kupunch ule mpira. Itaweza upige ngumi mpira utoke nje au upige ngumi mpira uende katikati mwa uwanja kule. Lakini Abel alikuwa na ile ana character fulani ya kudaka bila kutema. Sasa akaona kabisa kwamba ana huo muda wa kuweza kufanya hayo yote, lakini mwisho wa siku ameutema ule mpira. Simba hawako kwenye marking, mabeki wote wako mbele. Geoffrey anakuja anafunga goli kiulaini kabisa. Kwa hiyo goli la Geita, uzembe umeanzia kwa Shomari Kapombe. Hussein Abel lawama hawezi kuzikataa katika hili kwa sababu aliruka, hakuwa na uhakika kwamba anaweza akaenda kuudaka au vipi. Mwisho wa siku wakapata goli. Imewachukua Simba muda kidogo kabla ya kwenda mapumziko, wanapata mkwaju wa penalti. Saido Ntibazonkiza anafunga goli lake la nane la kusawazisha. Goli alilolifunga yeye Saido, hata wakati anakupiga nilikwambia Saido kukosa huwa ni ngumu sana mikwaju ya penalti, unaweza ukahesabu ukazipata chache sana. Akafunga penalti kali, mwisho wa siku Saido akarudi tena. Ilikuwa ni Willy Essomba Onana, alifanyiwa foul mara ya kwanza akaonyeshwa kadi, captain wa timu ya Geita Gold aonyeshwa kadi ya njano. Still ana kadi ya njano bado akafanya makosa yale yale kumfanyia madhambi Willy Essomba Onana nje ya 18. Saido Ntibazonkiza anaupeleka mpira kambani, wakati huo tayari mchezaji wa Geita kapteni akilambwa kadi nyekundu kwa maana kadi ya pili ya njano, na akapelekwa nje moja kwa moja na haruhusiwi kuangalia mpira, yani anaenda kuangalia kwenye vyumba vya kulishia nguo, kama kuna TV kule ndo atakapo enjoy. So Simba leo walianza down, yani kusema kweli Simba leo hawajani impress na wao wachezaji kuanzia dakika ya kwanza mpaka wanakuja kusawazisha, walikuwa wanacheza pasi hazifiki pasi tatu nne tano. I don't know ni pressure kwa sababu Azam leo ameshinda. Unajua leo Azam walikuwa wanacheza mechi yao dhidi ya JKT saa 10 za jioni. Kwa hiyo unapocheza mechi alafu mtu mnaoshindana naye kwa nafasi ya pili mnaopambana naye anacheza baadaye, means wachezaji wameshaona matokeo ya Azam, wameshaona Azam ameshinda leo goli mbili, Feisal Salum amefunga goli. Wanajua kabisa kwamba du, tunaenda kwenye hii mechi kwa pressure. Sijui unaelewa. Hata walivyocheza sio kama mechi zao ambazo mechi karibia tano walizocheza huko nyuma. Kwa hiyo bado wachezaji walikuwa wanacheza kwa pressure, wamekosa nafasi nyingi, lakini nimegundua kitu kimoja. Simba kwa sasa tayari walishamtengeneza Freddy Kouablan kuwa ndio starman wao, yani ndio striker wao mtegemezi pale mbele ambao wanamtegemea.
Pao Marijobe leo yeye ndo amepewa nafasi ya kucheza hiyo nafasi ya Freddy Kouablan ambaye ana majeraha alipata dhidi ya Dodoma Jiji. Pao Marijobe hana attempt hata moja. Akipata mpira anapoteza pasi nje ya 18, anashindwa kupiga mashuti ndani ya box, anashindwa kupunguza na kufunga magoli. Kwa hiyo to me Pao Marijobe sio type ya striker anayotakiwa kuwa Simba, kwa sababu hatujawahi kuona miaka mingi sana kwa Simba kuwa na striker wa aina ile, striker ambaye miguuni akiona mpira ni kama ameona moto. Yani striker hajui mikimbio ifanye wakati gani, hajui pasi aachie muda gani, hajui receiving, touch zake hazishawishi. Kwa hiyo Simba kwa Pao Marijobe to me pale inabidi wafanye maamuzi magumu kama ambavyo nimesikia Simba na mpango wa kuachana naye Pao Marijobe, kwa sababu hata mechi kama dhidi ya Geita leo hekaheka zimekuwa nyingi uwanjani. Sasa unaweza ukasema huyo ni striker.
Sawa, nafasi ya pili imekuwa ni ngumu sana. Ukiangalia mechi za Simba, ushindi wao kweli wanashinda, lakini lazima uzungumzwe. Yaani mechi dakika 90 zikimalizika lazima Simba azungumzwe kwa negative hadi kwa positive pia. Hii ni kutokana na pressure kubwa sana ambayo sasa Simba anakutana nao katika hizi mechi dhidi ya mpinzani wao Azam. Lakini pia swali lingine ambalo nataka nikuulize kibiashara, kati ya Azam na Simba, yupi ambaye anafaa, anastahili kwa upande wako wewe kushika nafasi ya pili kibiashara zaidi katika mpira?
Cha kwanza Simba anazungumzwa kwa negative na positive kwa sababu ni timu kubwa, giant, timu ambayo imeshafanya makubwa kwenye nchi. Kwa hiyo unapokuwa umetengeneza mnara, then mnara ukaanza kushuka taratibu. Mnara labda ulikuwa 5G, mnara ukapungua 4G, 3G, 2G, alafu inaenda hadi kwenye 1. Hapo lazima uzungumzwe tu kwa sababu Simba sio timu ya kupambania nafasi ya pili katika zama hizi. Simba ni timu ambayo imeshafika hatua ya robo finali mara tano ya ligi ya mabingwa Afrika. Yaani ndio timu pekee ya Afrika Mashariki na Kati ambayo imeweka hiyo rekodi consistency. Sijui unaelewa vizuri. Mara tano mtawalia, yaani wanaenda wapumziki, sawa? Wamechukua ligi mara nne mfululizo, wamechukua Azam Federation mara nne mfululizo, wamechukua ngao, yani wameoga kwenye haya makombe, sijui unaelewa. Halafu ghafla tu pup, wanashuka. Ni kitu ambacho kinashtua. Kwa hiyo hata ukiwa unaizungumzia Simba, hata kama anashinda kwa sasa, anashinda alafu anapata kitu gani? Unajua kuna kushinda alafu unachukua kikombe. Alafu kuna kushinda kupambania nafasi ya pili. So kwa Simba iko negative hiyo. Ingawa wanacheza vizuri sawa, lakini Simba still bado hauwezi ukawapa hiyo credit kwa sababu wanapambania nafasi ya pili. Remind kidogo huko nyuma, Yanga walikuwa na Yanga mabakuli, walikuwa na hali mbaya sana. Yanga wanachangishana kwenye mabakuli, wanamsajili Sampong, wanamsajili sijui baadaye Ipe, Carlinhos, wanamsajili Yanga wacheza watu kina Molinga hapa, kina Jimmy Kindoki huko nyuma huko. Hivi anaitwa Jimmy Kindoki au anaitwa Klaus Kindoki?
Unachokoza sasa na Yanga. Furaha yao wenzao.
Sasa Yanga Afrika ile ambayo ilikuwa ina struggle ya mafungu mafungu, walikuwa wapambani nafasi ya pili. You got my point. Unanisikiza usije ukakata hii. Maana mna tabia ukata vitu vizuri nye. Usije ukakata vitu vizuri, usije ukakata. Yanga iliyokuwa ya mabakuli, kusajili kwa mabakuli mpaka watu wachange, mpaka watu wamehangaika huku na kule huku na kule, kina Mzee Mpili wamepambana huku na huku, ndio watu wanasajiliwa. Ilikuwa ipambanie nafasi ya pili, ilikuwa inampa Simba challenge. Sio, unaelewa vizuri? Azam iliyokuwa wenye ubora imesajili ila kina Dube walikuwa wanashindwa kupambana kwa nafasi ya pili dhidi ya nani? Dhidi ya Yanga Afrika. Hebu angalia kwa sasa shilingi lilivyogeuka. Simba ambayo inaweza ikasajili wachezaji wa kimataifa, inaweza ikawamiliki wachezaji wa kimataifa, inawapa magari mazuri, inawalipa mishahara mizuri, hoteli nzuri, kila kitu kizuri. Then wanapambania nafasi ya pili na Azam. So kuna utofauti mkubwa kabisa kati ya Yanga na Simba ambao umetengenezwa kwa sasa. Young Africans wanajua wanachokifanya, Simba wanarudi chini. Sasa usipoongea hivyo unategemea nani aongea mambo? Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba Simba wakae chini, watulize akili zao, wawaze upya, wajue wapi ambako walifeli ili wajue watengeneze timu yao. Speaking of Azam na Simba, nani ana faida kwenda kimataifa? Tumia Azam simhesabii kama ni timu ya kushiriki michuano ya kimataifa. Mimi waga nasemaga ni wasindikizaji tu, ili mradi nao kwa sababu wapo wacheze. Lakini Azam wameshazidiwa hadi na Namungo. Sijui unaelewa vizuri. Namungo kipindi anapanda, amepanda tu ligi kuu, akafika hadi hatua makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Azam wana hatua hiyo ya makundi mzee. Walikuja biashara hapa. Biashara walipopanda ligi kuu walienda kucheza michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Dakika za mwisho wanaenda tu kumalizia mechi yao ya mwisho ili watinge hatua makundi. Wakawa wamekosa fedha. Mzigo wao ukawa umekata, wakashindwa kusafiri, lakini walikuwa wanaenda katika hatua ya makundi. Lakini Azam hao wakiingia mechi ya kwanza hapa hapa nyumbani tu wanapoteana, wanaenda ugenini wanapoteana. Sijajua pressure inatokaga wapi. Sasa timu ya hivyo huwezi ukasema ukawapa nafasi ya kwamba wao eti wakafanikiwa kwenda Kwenda kimataifa. So to me Simba kwenda ni jambo la muda na ni jambo sahihi kabisa, kwa sababu Simba na deserve na ameshafanya makubwa. Leo hii ukizungumza mpira wa Afrika, anaanza Simba ndo anafuata Yanga. Sijui unaelewa point yangu. Unanisikia vizuri?
Nakupata.
Anaanza Simba alafu anafuata Yanga katika michuano ya kimataifa. Simba hata awe mbovu vipi kwenye ligi kuu, inapofika swala la kimataifa, wale jamaa waga sijajua kama ni bonus, sijua waga wanaahidiwa bonus kiasi gani. Kama ni namna ambavyo ushawishi unakuwepo kwa viongozi, sijajua ushawishi gani waga unatumika kwenye michuano ya kimataifa. Nakumbuka Simba ilikuwa mbovu pia kipindi fulani cha nyuma, wamecheza michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya kina Kaizer Chiefs. Simba ameenda kupigwa kule magoli ya kutosha. Kaizer anakuja hapa alikula goli nyingi. Kina Orlando watu walikuwa wanapigika, sio? Lakini imagine kwenye ligi Simba anapigwa na Prisons, sijui amesumbuliwa na EF, sijui amesumbuliwa na nani. Njoo kimataifa Simba wanakuwa watu wengine kabisa. Sasa Azam hiyo spirit ya upambanaji hawana, lakini hata msingi wao katika michuano ya kimataifa Azam bado hawajatengeneza, hawana hiyo formula. Yaani wao watapambana kwenye ligi, kimataifa hawawezi. Kwa hiyo haya yanayoendelea kwa sasa, Simba kushinda hii mechi ni jambo la muhimu kwao na kuendelea kupata matokeo katika mechi zao zilizobaki. Wamebakiza mechi mbili sawa na Azam. Pia Azam wamebakiza mechi mbili wameshinda. Kwa hiyo mimi naiona Simba zaidi kwenda katika hatua inayofuata kwa sababu Simba ndio icon katika michuano ya kimataifa. Azam ni wasindikizaji.
Viongozi wanahusika kwa matokeo haya mabovu ya Simba Sports Club au matokeo ambayo wanapata katika ya utata, kwa sababu mimi nasema hivyo, mechi ya Simba ukiangalia kwa hivi sasa lazima magoli matatu mawili, magoli mawili moja lazima liwe la utata. Mangungu anatajwa na try again, wanahusika katika ufanyaji I mean Simba kufanya vibaya, wanahusikaje kati wao hawachezi?
Let me be honest kwa leo. Let me be honest. Kwanza eneo hilo inabidi sasa yeye ndo apul, lakini katika swala la usajili Simba walianza kufeli. Unajua Ismail Sawadogo aliletwa na yule scouting wa Simba ambaye ndo alikuja akampa kandarasi. Mchezaji hajacheza msimu mzima amepelekwa Simba. Kama ni mimi interview yake ya kwanza ilifelia pale. Yaani huwezi kumleta Sawadogo Simba ambaye amekuja kuchukua mshahara na signing fee akaondoka. Kaleta watu ambao hawajakidhi vigezo vya kuwepo Simba. So to me scouting wao waliomchagua sijui alifikiria wapi. Je, alishapeleka CV kwamba amefanya kazi na nani? Ameshapeleka wachezaji gani wapi? Ameshafanya kitu gani wachezaji wenye succession wapi? Kwa hiyo kwa Simba kwenye eneo hilo la kutafuta kuwa na scouting bora bado katika eneo hilo wamefeli, lakini pia kubania pesa, hiyo ni changamoto ambayo Simba anayo. Simba ametajwa na wachezaji wengi sana. Kwa hiyo sasa mimi nakuja kwenye viongozi wa juu. Inawezekana scouting labda anatamani kuwa na wachezaji fulani, lakini budget Simba ndio hawapeleki mzigo. Yaani Simba ndio haweki mzigo kwa sababu mfano mdogo Manzoki hakuna mtu ambaye alikuwa mfahamu ubora wake. Cesar Lobi Manzoki. Akiwa Vipers Simba alikuwa anatakiwa apeleke milioni 400 na nusu tu. Wakashindwa hiyo. Na wakati kipindi hicho Simba amesaini mkataba na kampuni moja kubashiri bilioni 26. Bilioni 26 alafu milioni 400 ya kumpelekea Manzoki wamekosa, wakampeleka Manzoki kwenye uchaguzi, sio? Manzoki akaenda kusalimia watu kwenye uchaguzi, manyoka nyoka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wakamtaka Adebayo, kiongozi wa juu kabisa pale, alizungumza try again kipindi ameenda kucheza kule Niger. Simba alienda kucheza huko dhidi ya Union Sportive Gendarmerie. Mara baada ya mechi kumalizika, try again anawaambia mashabiki kwamba tushaanza mazungumzo na tunaweza tukawa naye. Baadaye Adebayo anasikika ikiwa RS Berkane. Inatokea tena scenario nyingine, Simba amehusishwa na Aziz Ki. Aziz Ki anasikika yuko Yanga Afrika. Simba huyu kashahusishwa hadi na Aucho, amehusishwa hadi na Max Nzengeli na watu kibao. Alafu wale pale unawaona wako upande wa pili. Kwa hiyo katika eneo la usajili ya Simba wamefeli sana, na ili wafanikiwe lazima kwanza wakubali kwamba katika eneo hilo wamefeli, na ili siku zote ufanikiwe lazima ukubali kukaa chini na kujitathmini upya. Na ili Simba wafanikiwe sasa hivi inabidi wasiangalie majina ya wachezaji waliopo ndani ya timu. Inabidi wapunguze upya, waanze. Waanze. Yaani katika wachezaji wa kimataifa labda wanabaki wawili.
Okay.
Wawili tu.
Chama anahusishwa kuvaa jezi ya rangi ya kijani pamoja na njano. Chama huyu anahusishwa hivyo.
Habari nilizonazo ni kwamba kwenye friji bovu ni kwamba Chama ameshamalizana na Simba, mkataba wa miaka 2 tena. Ndio habari ambazo leo ninazo. Chama tayari ashamalizana na Simba.
Hii ni furaha sasa kwa mashabiki wa Simba wanatutazama sasa hivi na matokeo haya.
For this country there is no to compare with Chama. Yaani katika eneo lao la kiungo mshambuliaji namba 10 hakuna mchezaji ambaye anaufikia uwezo wa Chama Clatous, ila tu ni kwa sababu ameshacheza ligi muda mrefu, misimu takriban mitano wa sita au sasa, ameshafanya makubwa. Kwa hiyo anaporomoka na timu yake, sababu timu inaporomoka na yeye anaporomoka kwenye maporomoko.
Penzi.
Kwa sababu Chama msimu huu namba yake haishawishi.
Sawa, ni mchezaji mzuri, lakini ukiangalia namba zake hazishawishi. Chama ana goli 7 na assist takriban 6, sio? Ashaachwa na watu kibao tu, kina Otola Kwasi yao, mabeki yao, kina Kipre Junior wana maassist ya kutosha. Aziz Ki mwenyewe ana assist 8 sasa hivi. Faisal Salum ana balaa. So Chama msimu hana namba bora, lakini ndio kiungo ambaye ni mzuri. Chama ukimchukua ule ukampeleka Yanga Afrika, anacheza vizuri kabisa katika eneo lake la mwisho pale kama inside 10. Lakini kwa Simba kumbakisha Chama nilijua hiyo mwanzo, kwa sababu Simba hawezi akamwachia mchezaji ambaye anakuwa kama kiongozi ndani ya timu. Alafu Chama ukiangalia katika upande wa wachezaji wa kimataifa ndio mchezaji ambaye alikuwa na uhai. Ukijaribu kuangalia wachezaji wengine wote walivyo, Chama peke yake ukimweka kwenye kikosi ndo atafiti dakika 90 atakuofa kile ambacho unakitaka, sio? Kilichokuwa kinakosekana tu ni kwamba namna ambavyo kocha pia alikuwa anamtumia. Sometimes anampeleka winga, sometimes anamweka kati kama namba 10. Kwa hiyo alikuwa anamuongezea majukumu ambayo Chama hataki kuwa nayo. Yule Chama sio mchezaji wa kwenda kukabakaba nginja nginja. Chama ni soft player, magician, mchezaji ambaye anasoma ramani, yeye ndo anabeba maono ya timu yake. Anakuwa pale nafasi nje kidogo ya 18, anapiga pasi za maana kabisa, clinical pass. Anapiga zile pasi za mwisho na anafunga magoli. Sometimes Chama anafunga mwenyewe, sio? Striker akifeli Chama anafunga, sio? Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kilikuwa kinakosekana. Kwa hiyo Chama kubaki Simba ni furaha kwa mashabiki, lakini pia kwa future ya Simba kuleta wachezaji vijana. Chama ataongoza, nafikiri wanaweza wakafanya vizuri.
Sawa, tumemaliza hivyo. Cha kuwaambia, kuwashauri pia mashabiki wa Simba kuelekea michezo yao miwili iliyobaki, lakini hatihati huenda wakashiriki michuano ya klabu bingwa au wasishiriki kutokana na Azam.
Kabla hujaenda huko. Kabla hujaenda huko, Simba ameshinda goli 4-1. Goli 4-1. Saido ameshapiga chuma 2 leo. Ladack Chasambi amepiga chuma 2. Si juu unanielewa vizuri bwana.
Moto. Kumbe babake humu tu.
Humu tu. Chasambi chuma 2, Saido chuma 2. Chasambi amefunga magoli makali mno. Hatari yule mtoto, yani mtoto wa maajabu yule. Ladack Chasambi. Saido amepiga goli 2, amefikisha jumla goli 9. Msimu uliopita Saido alikuwa anafukuzana na Fiston Mayele. Mayele alishaenda mbali mno. Akajua ameshamaliza kazi. Saido ametoka kusikojulikana. Mechi takriban 3 tu akatai na Fiston Mayele goli 17 kila moja. Leo ana 9. Mechi zimebaki 2. Mechi inayofuata unaweza kushangaa Mamba akapiga goli zake 5, nyingine akaja akapiga 3, wale pale amewakuta Faisal pamoja na nani? Na Aziz Ki. Kwa hiyo huyu jamaa Saido aga mwishoni mwa msimu.
Anajua kuongopea viongozi wa Simba.
Anajua kuwakamata sana kwa sababu wewe cheki msimu huu hapa ndo watu wanakaa sasa hivi mezani wa discuss mkataba wake, mzee unaondoka uondoke. Lakini ona Mwamba anaanza kuanza ku prove wrong, mara amefunga goli kali leo. Sababu penalty of course Saido kwake sawa, lakini angalia faul aliyoipiga imeenda magharibi ya moyo, bonge moja la goli. So hapo ndiko ambako viongozi wa Simba waga wana data, wanapagawa kwamba hey, Jamaa ana namba nzuri.
namba zake nzuri.
Sasa hivi tu Mamba ana assist za kutosha, alafu ana magoli 9 na sio mshambuliaji. Yeye anategemea nini? Kwa hiyo ameshawaadaa, ameshawajaza. Humu tu.
Aya mtego.
Saido anawaambia Simba humu tu. Humu tu. Saido anawaambia hivi Simba humu tu. Goli 4-1. Geita Gold wana hatihati ya kushuka daraja.
Acha shuke tu.
Faisal leo kafunga goli, ana goli zake 16. Kwa hiyo Aziz Ki kesho asipofunga magoli anaweza akapata balaa. Faisal leo amefunga bonge moja la goli. Fataki la maana kabisa, alafu akasema humu tu. Kwa hiyo bana, ligi ya msimu huu ni ngumu. Ligi ni tamu, imenoga. Ni kama tu EPL hivi. Yaani bingwa anapatikana kwa point hizi. Bana tuondoke.
Sawa, kabla ya kuondoka tugusie neno moja. Bwana, nasikia uko hali si hali, bilioni 1 nataka Stephane Aziz Ki. Yanga amesema Kidogo kidogo tu kwamba
Sasa sio leo. Nataka tupige leo tena. Bana, habari iliyopo ni kwamba Aziz Ki hajasaini Yanga.
Bilioni 1.
Kama ulikuwa hujui, Aziz Ki hajasajili Yanga, hajaongeza mkataba. Ofa alionazo Aziz Ki pale mezani zinawachafia viongozi wa Yanga. Na kama Aziz Ki angekuwa ameshasajiliwa Yanga Afrika wamemuongezea mkataba, wangetangaza muda mrefu vibaya mno. Yaani ni ngumu sana. Yaani kumuongezea mchezaji kama Aziz Ki mkataba, kusainisha kandarasi, alafu eti Yanga wasitangaze wakae nayo hadi leo. Azizi huyu mwa moto namna hii, Yanga angeshaweka mabango muda mrefu. Yaani Yanga angeshaweka bango Jangwani, Kariakoo, Msimbazi, angeshaweka Masaki, Msasani, Namanga, Oysterbay, Bunju, Tegeta, mabango ya Aziz Ki tu angeshaanza kumeremeta. Lakini wewe ukiona kwamba paka leo bado Aziz Ki hamna ekaeka bado. Lakini Aziz Ki Yanga kuchomoka naye kwenye huu mtitu wa Aziz Ki ni ngumu kwa sababu Aziz Ki ampata ofa nzito sana, ampata ofa Kaizer Chiefs, ampata Orlando Pirates, ampata ofa Mamelodi Sundowns, amepata ofa Zamalek, ana ofa Pyramid. Hizo zote zinamtaka Aziz Ki. Sasa hiyo bilioni 1 ndio umeisikia 1.8, yani bilioni 1.8, bilioni 2, kuna timu zinapeleka mezani pale.
Yanga.
Na Aziz Ki kwa bilioni 2 mimi sishangai mchezaji kama Aziz Ki. Uarabuni watu wana hela na Aziz Ki ameimbwa zaidi mara baada ya Mamelodi kuumia ile goli, alafu wakalifunika. Kukataa ile goli limempaisha maradufu Aziz Ki. Alafu kingine namna ambavyo Mwamba anapambana akiwa na timu yake, anavyoonyesha jamaa na skills yule, kwa sababu amelelewa, amecheza hadi Ulaya yule, sijui unaelewa vizuri. Kwa hiyo Mwamba anaujua mpira sana, na ilikuwa ni issue ngumu sana Yanga kumbakiza Aziz Ki, labda kwa sababu Engineer Hersi sasa hivi wana maelewano mazuri na familia ya Aziz Ki, mama yake mzazi na watu walioko nyuma Aziz Ki wanaelewana sana na Engineer Hersi Said, lakini pesa ndio inayomfanya Aziz Ki aondoke, kwa sababu pesa Yanga hawana. Yanga wanategemea wanachama wachange, Yanga wanategemea GSM wacheke. Kwa hiyo hiyo pesa Yanga pesa inapofika namna hiyo, mchezaji kwanza anaangalia, maajenti wake wanaangalia, lakini bila kusahau pia familia yake pia inaangalia, maisha anaangalia, mpira wa miguu ni maisha yake ni mafupi sana. Kwa hiyo Ally Kamwe alichosema ni kweli kwamba Yanga wanapenda kushangilia na kufurahia pale ambapo timu inakuwa ina wachezaji wazuri, lakini ikifika muda wa usajili, wachezaji wanavyoondoka, wao wanabaki kushika vichwa kwa sababu hawatoi pesa. Kadi za wanachama zile zimewekwa pale, watu mpaka leo unaambiwa ni wachache sana ambao wamelipia na pesa yenyewe ni kidogo sana, lakini inapofika swala la usajili, injinia anaenda kuleta wachezaji wazuri, wachezaji wanatengenezwa, wanawaka, nyota zao zinang'ara, watu wanakuja kuwachukua kiulaini kwa sababu ni wachezaji wakubwa wenye uwezo wa kucheza. Na vilabu vya Uarabuni huko Afrika Kaskazini wana tabia hii, wakiona kuna timu imechipuka na wachezaji wazuri, wanaenda kuchukua wale wachezaji waende tu kule wakacheze, hata kama itawashinda, lakini waharibu, kwa sababu wameona Yanga wanakuja wapo, wanamtaka Pacome, mara Diarra naye anatakiwa aondoke, Aziz Ki anatakiwa kuondoka, mara watamuona kwasi yao. Walienda Simba akamvunja Chama na Miquissone, si ndio? Simba ikatetereka hadi leo haijanyanyu. Yaani wao wanafurahi kwa sababu Simba walikuwa wanaondoka mzee. Na kwa namna ambavyo Simba walikuwa wanaenda wangeshaenda hadi finali. Lakini wakawa watu wawili tu. Sasa Yanga wanaenda wenye nge nge nge, wachezaji wakubwa kama hao ni ngumu. Kwa hiyo wanavyosema viongozi wa Young African Simba, mashabiki na wanachama, changieni klabu zenu, lipieni kadi za wanachama, muwe wanachama hai, mwache kupiga piga porojo. Hata mimi sasa hivi nawaponda sana mashabiki wa Simba. Hawana kadi. Kwanza shabiki, jezi imewahi kufika pale Sunderland, the only one Kariakoo, hajawahi kununua jezi ya Simba mpya.
Jezi ya zamani SportPesa.
Anatafuta ronya ronya jezi ambayo haina quality, jezi ya kufuja fuja, na yeye anavaa ili mradi tu ionekane nyekundu. Na mo kubwa hapa nyuma, basi ajua ndio jezi.
Makalio.
Tano tano tu imefunika makalio. Sasa hiyo Simba mashabiki tu hawanunui jezi, hawalipi viingilio, hawaingii uwanjani, wanabaki kupiga makelele eti oh, hawamtaki Mangungu. Sasa Mangungu anacheza namba ngapi mzee? Watu wamenunua wana Saido, wana Chama, wana Koublan. Yeye Mangungu amehusika kuleta mchezaji. Kwa hiyo mashabiki kama hawalipii viingilio, hawanunui jezi, vitu vya klabu, hawapaswi kuongea.
Bwana, hii hapa ilikuwa ni uchambuzi mchezo kati ya Simba Dhidi ya Geita Gold.
kuongea kabisa.
Mchezo umetamatika bao 4